Okay, tunaye P Funk Majani, producer mkubwa mkongwe kwenye muziki wa Bongo Flava, na kikubwa zaidi yuko COSOTA na pia ni mwanakamati katika kuhakikisha wasanii wanapata haki zao zile za msingi. Na kwenye hizi harakati kwa miaka mingi sana tumekuwa tukikuona, tunajua ukiwa na kuna Juma Nature na wasanii wengi ambao umekuwa nao kwa pamoja. So far kuwa hapa ni zile harakati ambazo umesimamia kwa muda mrefu.
Ndio, cha kwanza nimeshukuru kuteuliwa kuwa mmoja wa wajumbe, na nilivyofika kwenye timu yenyewe, timu aliyofanya uteuzi alitumia fikra nyingi, waliamua vizuri mno, vichwa vyote viko vizuri, na mjadala tunavyoendelea, tunavyofanya research zetu, maoni yetu na vitu kama hivyo, huwa tunapeana changamoto, lakini zote ni za kujenga, na tunapoelekea na hakika kitu kama hiki hakijawahi kufanyika. Cha kwanza ningependa sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kuweza kufanya vitu viende kwa kasi. Kama ulivyosema, tumehangaika miaka mingi mno, lakini leo hii unaona vitu vinavyoenda haraka haraka. Wengi walitoa ahadi, wengi walituambia hivi, lakini sasa hivi mambo ndio yanaenda na yanaenda vizuri, na wataalamu wapo. Tumeteua kila aina mtu katika sekta tofauti za haki miliki. So hili swala sio kwa ajili ya mziki wetu tu, sio kwa ajili ya filamu, sio kwa ajili ya vitabu tu, sio kwa ajili ya uchongaji, sio kwa ajili ya wapiga picha, sio kwa ajili ya watu wa mitindo. Ni copyright yote kwa ujumla. Tunaboresha, tunaitengeneza kanuni zetu ziwe na nguvu kwa ajili ya miaka ya mbele itakuja, teknolojia mpya zitakuja. Unajua kila siku sanaa inabadilika. Ndio tuko hivyo sasa.
Okay. Tunajua kwenye muziki kwa muda mrefu, na wewe ni miongoni mwa wahanga ambao kazi zako zimetumika sana. Tunakumbuka kuna wakati ilitumika kwenye filamu moja kubwa na ukaclaim, kukatokea pia mgogoro na baadhi ya wasanii kutokana na ile haki miliki ya Professor J na Jose Chameleone. Unadhani sasa maisha yanakwenda kubadilika ya P Funk kutokana na kazi alizofanya au kwa wasanii kwa ujumla?
Maisha yatabadilika kwa kila anaobuni. Kwa ufupi, kama unabuni kitu na kuna haki ya kuweza kupata mirabaa kwa kupitia hiyo sekta yako, kwa sababu sio kila sekta inakusanywa kama mirabaa ya mziki au ya filamu. Hiyo lazima watu waelewe. Kuna sehemu zingine vipengele mtu anafanya kitu kama tunaita work for hire. Umenielewa eh? Maana unalipwa kufanya kitu fulani. Umenielewa?
Hii ni kwa issue ya production ya wasanii.
No, not production house. Kwenye production house kuna vitu tutafafanua vingi. Mtu akikulipa kwenye production house anakulipa kwa ajili ya ile sound recording, ile master. Yule anaokulipa anageuka kuwa executive producer, anamiliki ile master. Lakini sasa kitu ambacho Tanzania ndio tunajaribu kuelimisha watu kupitia COSOTA kwamba kuna haki za zingine ambazo zimefichwa ambazo watu wengi ambao wameingia kwenye sanaa hawazielewi. So yule aliyoproduce ana haki kama mtunzi wa mziki. Mtunzi wa mziki ni yule ambao ana collect kwenye publishing. Kuna mtunzi wa mashairi. Bahati yetu tuna wasanii wanaimba na wanaandika wenyewe, lakini mimi najua baadhi ya wasanii ambao hawajui hata kuandika nyimbo. Nadhani wote tunafahamu hiyo. Sasa zile haki zingine zinawalinda watu kama wale. So producer anaweza kawa ameuza, ametoa haki zake za umiliki wa master, lakini anapata haki zake kama mtunzi wa mziki. Sijui kama nimekuchanganya hapo. Umenielewa? Msanii pia anaweza kawa ameimba kwenye wimbo, lakini kuna mwekezaji kajitokeza akanunua ile master. Si unasikiaga watu wananunuaga master, au labda Diamond anamiliki master za Rayvanny, sijui fulani anamiliki, umenielewa eh? Sasa kuna utunzi mule. Kama hawana mikataba ya kuvuana vile, hawa watu wanapata hizo fursa kuvua zile haki, kuziondoa zile haki kwamba mimi Abdalla Saidi nani nimepokea kiasi hiki, nauza utunzi wangu, haki zangu za utunzi, sio haki za ukutarishaji. Umenielewa eh? So nikiongea kwa sasa hivi kwako wewe ni kigumu kuelewa, na ndio tunachojaribu kufanya, kuelimisha, kuwapa watu fahamu kuwa kuna rights tofauti nyingi ambazo bado Hatuzi practice hapa nchini. So kuna fursa nyingi mno.
Okay. Wewe umefanya kazi na wasanii wengi sana, kuna JMO, kuna Juma Nature, kuna Professor J, na kazi zako mpaka leo zikisikika sehemu, zinaweza kutumika sehemu yoyote duniani. Na tukiangalia kuna wakati kwa mfano WCB kulitokea mgogoro wa msanii wao anataka kuondoka, ikaonekana kuna haki ambazo anatakiwa alipe. Kwako wewe hatujawahi kuona hii. So, unadhani
Unajua kitu kimoja mimi nachopenda, uwe fair, uwe na usifanye biashara kuangamiza wenzio. Ndio maana haujawahi kuona imetokea kwetu kwamba sisi tuna maelewano yetu na tunakula sambamba. Wale wana didimiza msanii yule, wanachukua asilimia kubwa, alafu yeye anabaki na ndogo. Akienda kuimba anatumbuiza, bado anakatwa hela kubwa, akiuza kwenye albamu anakatwa hela kubwa. Mimi naona tujifunze kuwa na fair play kwenye industry yetu, industry zote ziwe za filamu, za mziki, za uchongaji, za uchoraji, za mitindo, kila sekta tuwe na fair play. Tuelewe pia hizi haki tofauti, au at least kuwe na vyombo ambavyo ndio tunataka kuhakikisha vinaundika, ambavyo vinalinda hizo haki za ziada ambazo hata watu hazitambui. Kama mfano tulivyoingia kwenye press conference pale, mwandishi wa habari alilalamika swala la picha. Ehe, umenielewa? Ndio.
Tuna Rapcha anafanya vizuri sasa hivi na kwenye chart ameshaingia so far miaka miwili mitatu sasa hivi na unaonekana bado uko vizuri. Mnafanyaje kazi nyie ili kutoa picha kwa management nyingine ambazo zinafanya kazi, na umesema kwamba tusigandamize wasanii?
Ndio. Sisi tunafanya kazi, kwa ufupi, kazi yetu tunayoifanya percentages ni very fair, na kwenye show karibia Rapcha anachukua 70%, label inabaki na 30. Kumbuka katika label management nini yote hiyo inakatwa mule mule, then uwekezaji wote unatoka kwetu. Sijui kama unanielewa, videos, sijui nini, mavazi, usafiri, nini nini, kila kitu, usimamizi wote. Tunachotaka ni mtu kuweza kupata nafasi ya kukua, sio kudidimizwa anapofanya kazi. Umenielewa eh? Kwa sababu kuna watu wanaingia kwenye fani, wana moyo na bidii, alafu unakuta kutokana na mikataba yake anashindwa kukua, kila akienda inamwangamiza. Umenielewa eh? Hicho ndo tunachojaribu kukitofautisha.
Lakini kwa upande huu wa kudidimiza, lakini hatujaona wasanii ambao wanapewa mikataba na lebo nyingine wakakua bila platform kama WCB ambayo tumeona wanasema didimiza, lakini wasanii wako wanaenda mbali zaidi tofauti na record label nyingine. Sasa sijui unaweza kutolea mfano gani?
It's because wanaenda mbali kwa sababu fursa, milango ilishafunguliwa. So kuna mmoja ashaongoza njia, wengine wanafuata, wanatumia ile connection. Sisi kama Bongo Records, kumbuka hawa wakongwe wote walipotea na sisi tukawa kimya. Lakini sasa hivi ukiuliza Rapcha katika wasanii wa kuchana na wakali na aliyostahili kupewa tuzo wa hip hop bora ilikuwa nani? Ilikuwa yeye, lakini wakampa Chipukizi nyimbo bora Lisa, kweli sio ile, wamekataa, wamempa mtu mwingine nyimbo ambao hata tuijui. Umenielewa? Vitu vinatokeaga, lakini Rapcha yuko top sasa hivi, that means anaenda na mziki wa kufoka. Changamoto zake sio kama miziki.